Kuna watu wanaokoka alafu wanatengeneza mahusiano yao na kanisa, wanakuwa karibu sana na kanisa kuliko Mungu. Sasa sikwambii kuwa karibu na kanisa ni vibaya, lakini kanisa sio baba yao, ni mlezi. Uhusiano na baba yao lazima ubaki pale pale. Hata kama Mungu amekuheshimu ukapewa kazi kama ya Yusufu, wewe sio baba wa Yesu, ni mlezi. Hata kama umeingia gharama ya kwenda Misri kumficha ukamtunza, we ni mlezi. Usije ukachukua nafasi ya baba, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama vile ambavyo unaingia kwenye kikundi, unakuwa kiongozi, unataka kuwa baba au mama wa hicho kikundi, we ndio una final say, unawabana na kuwa control, wanakuwa kama vile watoto wako, kama vile unawafuatilizia kila mahali, hawakohoi. Hiyo ni hatari sana unapoanza kuwa na spirit of control badala ya kuwa na spirit of leadership. Ni hatari sana. Ukishaona namna hiyo, ujue kuna kitu hakijakaa sawa kwenye ajenda. Mungu atakapokuwa anakuja kukagua, anatafuta mahusiano ya walioko chini yako, baba na mwana wana mahusiano ya namna gani kwanza, sio mahusiano yao na wewe. Ukiwasaidia wakatengeneza mahusiano yao na Mungu yakakaa sawa, kwako haitakusumbua. Mahusiano yako na wao yatakaa sawa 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 na Mungu anavyotaka, huhitaji hata kufight. Tunaenda sawa sawa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sawa sawa na kutaka kuwa watoto wawe watoto wako wakati hutaki kuwa baba yao. Unaelewa kitu ninachosema? Unasema lakini hao ni watoto wangu, kwani wewe umekuwa mama yao? Manake si swala la kuwa mama as a title au baba as a title. Ni position na responsibility na accountability. Hizo ndizo watasema, lakini ni baba yangu, lakini kama vile sio babangu. Ni mama yangu, lakini kama vile si mamangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu wanaona kuna disconnect. Kwa vitu ambavyo angezungumza na baba yake, anaenda kuzungumza na mlezi wake huko nje. Anatafuta mtu mwingine. Kwa nini ameshindwa kuongea nyumbani? Kwa nini watu washindwa kuongea na Mungu kama baba yao? Iwe rahisi kuongea na wewe.